Kitu ambacho nimekipenda kwa Simba ni kuleta huduma ya Anicent Oura hapa NBC Premier League. Kwa nini? Ni kwa sababu Anicent Oura ni kipaji bora cha soka, tunakiita potential player, ambaye alikuwa anahitajika sana Simba na ana ufanisi mzuri sana. Sasa ufanisi huo ni upi? Kwanza ni mchezaji ambaye amejaliwa ufundi sana kwenye miguu yake miwili, anapiga yote, yani two footed, na uwezo wake kwa kucheza maeneo finyu kwa usahihi sana kutokana na dribbling zake ambazo zinamfanya anakabiliana na mpinzani kwa usahihi. Lakini jambo la pili ni mchezaji ambaye amelelewa kwenye makuzi ya soka hapa Afrika, kapita pale ASEC Mimosas akiwa yupo mdogo sana na mpaka sasa amekuwa mkubwa na mwenye ukomavu wa hali ya juu sana, na kitu ambacho nakipenda zaidi kwake, anaweza kufunga, yani tunasema score goals, si ndio? Ndio maana Steve Barker anamzungumzia kocha wa Simba Sport Club, ametaka kufanya naye kazi, na katika uelewa na football inatakiwa ujue huyu mchezaji unayemleta anaendana na kocha fulani, kocha X na atakavyomtumia. Jibu kwa Anicent Oura ni yes, anatambulika na anajulikana na mwalimu. Unaweza kujiuliza mimi namchambua Anicent Oura hivi nimemwangalia wapi? Kumbuka kuna ule mchezo ambao Simba alicheza dhidi ya ASEC Mimosas na mchezo ulitamatika kwa Simba kula goli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwemo Karim Konate alikuwa ndani akicheza namba 9, Aziz Ki namba 10 na Anicent kama winga wa kushoto. Hapo umepata kuona Simba wamepata moja kati ya zawadi kubwa sana ambayo ilikuwa inahitajika kwa muda mrefu. Ni maneno ambayo ameandika George Ambangile kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa ni miongoni mwa sajili ambazo zimefanywa katika dirisha hili dogo la usajili, na nikitazama ni jinsi gani ambavyo Ambangile amekuwa akijaribu kuwachambua wachezaji wapya ambao wameweza kuingia katika usajili huu wa Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvisifia sana ni kutokana na kitu ambacho mwalimu Barker ameweza kukionyesha kumsajili Anicent Oura. Lakini pia taarifa za Oura tumeweza kukusogezea mara nyingi sana. Lakini pia nikukumbushe sheria za CAF zinaruhusu kuingiza wachezaji wanne tu wa kimataifa kwenye hili dirisha ambalo watatumika kwenye michuano ya CAF, na mpaka sasa Simba imeingiza majina ya wachezaji wanne ambao ni Mahmoud Tanja, Clatous Chama, Ismail Traore na Labase Gueye. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Simba hairuhusiwi kuingiza mchezaji mwingine kwenye michuano ya CAF. Mchezaji aliyetangazwa juzi Oura na ametangazwa tena leo ni Ino Lemba. Mchezaji aliyetangazwa juzi Oura na atatangazwa leo Ino Loemba hawatotumika kwenye michuano ya CAF bali watatumika kwenye michuano ya ndani pekee. Taarifa hizo zikufikie. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mshana, asante na kwaheri.